Saa ile sisi hata mimi nilikuwa naingia kasi saa 12 na huyu msichana ingine Fatuma ulikuwa anaingia yeye saa 11. Yeye ulikuwa ameingia hata amesaa watoto.
Ametupa.
Ametupa watoto ya miezi 4.
Ehe. Eh.
Alafu sasa sisi hano imaada markaas caruurtii oo dhiigga ka qulquli, gabdhaha naasaha go'an oo maryo aan qabin, sarwaal andhaani gabdhaha qabaan,
Somali ku hadal.
Eh.
halka sarwaal andhaani naasa gala bis qabaan, nimankane go'yaal yar dabada ku qabaan.
Anasemaje?
Oh, amesema mwenzake Madam Fatuma hapa alikuwa mjamzito, alikuwa anakiingia kazi saa 11.
Ehe.
Kusikia mlio wa risasi na wanafunzi kuruka fence, mwingine wasichana kukatwa matiti, kutiririkwa na damu, ame miscarriage hapo hapo 4 months akapata.
Ah. Mhm.
Isbitaalka teelo hadda dhibay soo baxday.
Oh, alikuwa hospitalini, amelazwa hospitalini kuanzia hiyo muda hadi sasa, juzi tu ndo amedischargiwa.
Mm.
Yeah.
Okay.
Alafu waxaa noo imaadeen caruurtii oo kaba la'aan ah oo dhar oo sasan. Waan u baahanahay
Anasema
Eh.
jam
iliwabidi alipoona watoto wanafunzi wanatoroka usiku, ambaye hata hawana nguo, vijana wamejifunga tu kitambaa chini kidogo, ni vile walikuwa wamelala.
Eh.
Sasa iliwabidi waweke kwao mpaka siku shida ilipopungua kidogo, akawapeleka mpaka kwa jeshi kuandikisha majina huko, ndio wakasafirishwa.
Wangapi?
Ni ulikuwa 15 mimi kwangu nimebeba nimepeleka huko.
Eh. Okay. Muulize ali feel vipi ana katika hali hiyo. Aliona, hakuona kwamba ni hatari sana kwake pengine?
Arrinta markay dhacday see dareentay arrin?
Arrintaa aad iyo aad baan
Ka raali ahaa, aamus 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 macana
Ile kupoteza wale watu ambao ulikuwa unawajua, unaweza kuwataja kwa majina, akikumbuka ndio anasema anasikia hiyo, anasikia vibaya.
aamus aamus suusa.
Haya, mama.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Aniga Ubax Cabdi Xareed ayaa la dhahaa. Qaybta jikadaan ka shaqeynaya, ilmaha weelasha u dhaqaayay. Ilmihii ayaga ahaa markaan waayey, hadda hataa qaraacankooda ma la seexday habeenkii.
Kwa majina anaitwa Ubah Abdi Haret, amesema amehuzunika sana, hata saizi hawezi kuongea usiku, hata wanaogopa kulala, wakilala wanashtuka. Wanaomba serikali iwasaidie na usalama na waturudishie university yao ili wapate ile kitu kidogo walikuwa wanapata kazi hapa.
Ilmahana waxaan dadkii ilmaha dhalana waxaan u celinayaa tacsiyo ayaan u celinayaa.
Wana, and she's sending message of condolences.
Inkastoo waswaas badan hadda aan leenahay, waxaan lahay dowladda xaggeeda xoogga kama haysano inayna horta xooggana saarto oo meesha noola keena askar xoogganaan rabnaa.
Na amesema serikali itusaidie na usalama nyingi kabisa. Yeah.
Ilmaha aad baan u jecleen, marka aad baan oga murugoonay arrintaas dhacday, cadowgana helay.
Mama anasema kama vile yeye ni mzazi anasikia vibaya zaidi, ajili hao watoto ni watu wamezoea kukaa pamoja. Ile clinic pale anafanya kazi, walikuwa wanakuja wakitaka kuangalia ratili yao, ni watu ambao walikuwa na uhusiano mzuri. Anasema hata kila saa akifikiria hiyo jambo anasikia anaudhika zaidi.
Okay. Ni ambao walipata tajriba ya karibu zaidi kuhusiana na kisa ambacho kilitokea katika chuo kikuu hiki kwa kuwasaidia wahasiriwa moja kwa moja na kuhakikisha kwamba usalama wao unapatikana.